Siku moja baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto kukutana nchini Uganda,
I'm feeding the poor.
Rais Ruto alitua kwenye ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay.
Of Republic of Kenya.
Katika kongamano hili la uwekezaji, Rais Ruto aliangazia yanayoendelea.
Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele.
Ruto anaelezea kuwa nia yake ya kuunga mkono azma ya Odinga ya kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika ni kuhakikisha pande zote mbili za kisiasa zinanufaika kwa minajili ya taifa.
I told you that time that we want to unify the country. We want to work together towards the unity of Kenya. And that is important to all of us, and there is space for all of us in Kenya.
Katika kikao cha jana, Rais Ruto na Museveni walijadili mzozo ulioibuka kati ya mataifa ya Uganda na Kenya kuhusu uagizaji wa mafuta na matumizi ya mabomba ya kusafirisha mafuta, Uganda ikiwa tayari imewasilisha kesi kotini. Aidha, hali ya wasiwasi ilikuwa imewakumba wadau wanaohusika na uagizaji wa mafuta baada ya Uganda kuamua kuagiza mafuta kupitia bandari ya Tanga, lakini sasa inasemekana yote yamesuluhishwa.
You do not win by making others lose. We want a win-win outcome for all of us. We all want to be winners because those in the opposition must mean well for Kenya. Those in government must mean well for Kenya. But there are no citizens who are in the opposition or Kenyans who are in the other side. It is only these leaders who have a job to do something in parliament.
Wandani wa Raila wamemsifu Rais Ruto na kutaka ahakikishe Odinga anawahi nafasi hiyo.
Sisi vile nimekuambia kila siku, mzee tuko nyuma yake tu fully like this. We look at him like this, where he's pointing we go, Your Excellency. So hiyo mkishika, ukimsaidia hiyo, we are very, very, very grateful.
The stone that the builders refused has become the chief cornerstone. Your Excellency, Raila Amolo Odinga is that stone. And we hope and we pray that he will become the chief cornerstone at the Africa Union. And we thank you for your commitment. We thank you for your friendship.
Kufuatia yanayojiri, wabunge ambao wamekuwa wakimkwepa Ruto katika ziara yake ya Homa Bay leo walikuwepo. Mkutano wa jana unatarajiwa kubadili mkondo wa siasa humu nchini. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, ambaye amepewa jukumu la kumpigia debe Odinga katika mataifa tofauti barani, leo amekutana na aliyekuwa wakati mmoja waziri wa masuala nje katika serikali ya Jubilee, Amina Mohamed. Amina aliwahi kuwania kiti hicho ila hakufaulu. Kinara wa Azimio Raila Odinga tayari amewasili kaunti ya Homa Bay na atatoa hotuba yake hapo kesho. Martin Opio, Runinga ya K24.